Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Waswahili huwa wanasema ya kwamba adui yako hatoki mbali. Ni kweli kwa hiki ambacho kinaendelea katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hakika kimeonyesha watu ambao wamekuwa wana mkakati wa kuweza kumtoa mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe katika kiti chake ndani ya muda mrefu sana. Hivi sasa wameamua kujitokeza. Ezekiel Wenje amefunguka maneno mazito kweli kweli hii leo mara baada ya kuongea na waandishi wa habari kumtoa madarakani mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe. Wenje kazungumza mengi sana. Utakwenda kufahamu cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wengi wetu tunafahamu ya kwamba leo Wenje alikuwa akizungumza na waandishi wa habari ili kumjibu Godbless Lema. Hawa ni watu ambao wamesema ya kwamba wanaungana na Tundu Antipas Lissu. Wakati huo Wenje yeye yupo upande wa Freeman Mbowe. Hivyo basi, katika maneno ambayo ameyazungumza Wenje kwa siku ya hii leo, amesema ya kwamba ule mpango wao wa Join the Chain ilikuwa ni mkakati wa kina Lissu na Lema kumpindua Mbowe. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno mazito ambayo ameyaongea Wenje kwamba Lissu pamoja na Lema walikuwa na mpango wao uitwao Join the Chain ambao ulikuwa una mpango wa kumtoa Freeman Mbowe madarakani. Ndio maana hata siku ya jana Godbless Lema, mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, yeye alitoa msimamo wake wa kwamba yupo upande wa Tundu Antipas Lissu. Hiyo ni siri ambayo ameivujisha Wenje hii leo. Hakika Mbowe kumbe alikuwa akikana watu ambao walikuwa wana mpango wa kumuondoa pale juu alipo. Hivyo Waswahili wanasema kwamba vita huwa haitokei mbali, inatokea karibu. Haya mambo ambayo yanaendelea hivi sasa katika chama cha Chadema, upande wa CCM wao wametulia, wanafanya mipango yao kuelekea uchaguzi wa mwaka wa 2025, na pale ambapo Chadema wataamka watakuta tayari mambo yameshaharibika, kwa sababu wanagawanya sasa. Hiki chama kimeshakuwa na pande mbili. Hii ni tatizo katika upande wa Chadema. Wewe maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.